Naomba usilie. Esther, usilie basi. Kumbe Esther, usilie basi. Si unaona kinachoendelea hapa, usilie basi.
Mzee Nyange, Mzee Nyange, Mzee Nyange.
Nisikilizeni ndugu zangu, hii ishakuwa ni hatari. Hairuhusiwi kulia hata mmoja wenu. Endapo mkisubutu, atakufa mmoja baada ya mwingine. Hivyo basi, nawaombeni tujikaze, tusilie, asiwepo hata mmoja wetu wa kulia, wa kutoa chozi hata kidogo, kwa sababu hili ni tatizo kubwa, japokuwa kwa macho tunaona ni kawaida. Jamani, si mnaona wenzetu wanavyozidi kulia, wanazidi kuteketea wote. Hata huyu hapa ndugu yetu amesubutu kutoa chozi, ndio maana kaanguka. Hatuelewani nini jamani, ndugu zangu? Kumbukeni familia zenu bado zinawahitaji, mnazidi kulia, mtaziacha na nani? Hivyo basi naombeni tujikaze, tusilie. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini jamani, kwa nini? Mbona mnazidi kulia tu? Mimi nawabembeleza, nyie mnazidi kulia. Mnafeli wapi? Naombeni tujikaze, sio kwamba eti mimi siumii, ninaumia sana, ila sema basi tu. Sasa nitafanya nini? Naombeni msilie ndugu zangu, kumbukeni familia zenu bado zinawahitaji, ndugu zenu, watoto wenu, mama zenu bado wanawahitaji. Mbona tunafanyiana hivi jamani?
Esther, Esther, usilie basi Esther. Esther, nyamaza usilie. Esther. Si unaona kinachoendelea hapa, usilie basi. Esther. Esther, si unaona watoto wanapoteza maisha. Esther, usilie basi. Esther. Jikaze basi. Esther, jikaze. Esther.
Mimi naumia sana lakini sijapenda. Mnachokifanya ni kitu cha uzembe mkubwa sana. Kwa nini? Bado mnahitajika kuendelea kuwepo. Bado mnasamani. Mama, naomba jikaze basi. Usilie mama, usilie. Mama, msilie basi. Nyamaza. Kumbuka ile binti yako bado anakuhitaji. Mume wako bado anakuhitaji uendelee kuwepo. Mbona unafanya hivi lakini? Nyamaza basi. Mama, msifanye hivyo basi mamangu, msifanye hivyo. Inakuwaje nashindwa kujikaza mamangu? Mimi naamini unaweza. Umewaona wote hawa? Kwa sababu ya machozi tu mamangu. Mamangu. Jikaze basi. Sasa kama ukilia uende naye kutegemea. Na kutegemea wewe, ukilia mimi nitafanya nini?